Nikukaribishe tena mpenzi msikilizaji wa simulizi hizi za sauti. Ni katika simulizi hii ya kusisimua itwayo Mashariki ya Mbali, ukiwa ni utunzi wake Bwana George Iron Mosenya, na katika sauti ni mimi Simon Boniface Piapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0655 72 73 25. Siasa ni hatari kuliko vita, maana kwenye vita mtu hufa mara moja tu, lakini katika siasa mtu hufa na kufufuka mara nyingi kadri ya uwezo. Tafsiri kadri ya uwezo wako. Na hii ni sehemu ya 13. Akiwa nyuma ya vile vyuma vya maabusu, Daniel alikuwa ameghafirika katika namna ya kufanya moyo wake utamani kupasuka. Alibanwa na donge gumu katika koo lake, na alitambua kuwa akifanya jitihada za kulilegeza basi atajikuta akimwaga machozi. Lakini asingeweza kulizuia kwa muda wote kwa sababu lilizidi kumbugudhi. Akakata shauri, akalilegeza. Machozi yakajifungua kutoka katika viungo vyake, yakaanza kububujika. Alikosa la kuzungumza, akabaki kusonya tu, asieleweke anawasonya maabusu wawili aliokuta katika kile chumba, anaisonya serikali yake ama anajisonya yeye na maisha yake. Bro, kijana mmoja alimuita. Naam, alitikia Daniel kwa nidhamu zote, kana kwamba yule bwana ana kubwa la kumsaidia. Kwani umedakwa kwa kosa gani mzee? Yaani mi hata sina kosa. Kuna mtu atakuwa ameniingiza mkenge, eti kaiba simu katika gari, alipoona mambo yanakuwa magumu kaitumbukiza katika mfuko wangu wa koti. Mi sijui hili wala lile. Sasa ndio amenikamata nayo katika ukaguzi. Umejaribu kuwafanyia maarifa? Maana hiyo mbona mna kesi hapo? Si simu imepatikana na mwenyewe amepatiwa. Bwana yule alimhoji Daniel huku akijiweka sawa katika sakafu ile pweke. Ndiyo, mwenye simu amepewa na ameondoka, alijibu kwa nidhamu ile ile. Alikuwa amechutama safari hii. Sikia, kama una chochote kile wafanyie maarifa tu, hakuna jipya hapo. Maarifa gani sasa? Nimewaeleza kuwa mimi sijaiba na hawataki kuelewa maarifa gani nafanya, alijibu kwa kulalama. Hayo sio maarifa. Hapo umejaribu kujitetea. Hakuna kitu kama hicho siku hizi, alijibiwa kwa dharau. Maarifa ni kitu gani sasa? Aliuliza Daniel. Wewe wa wapi bwana wewe? Hujui maarifa au wewe forena nini? Mabusu wa pili aliyekuwa kimya muda wote alidakia kwa mshangao. Mimi ni mwana mashariki ya mbali wa kuzaliwa kabisa, baba na mama. Lakini kuna muda nilitoka kidogo, nilikuwa semedari, alijibu kwa sauti iliyojikatia tamaa. Jibu lile likawaweka katika umakini wa hali ya juu wale maabusu. Hawakuamini hata kidogo alichosema Daniel. Semedari? Umerejea kumzika mamako mzazi? Ama umeifuata familia yako? Kwa nini usingewatumia tu madolari wakufuate huko? Umerudi jehanamu kutafuta utakatifu? Acha wakufunge kabisa, mjinga mkubwa wewe. Daniel alishambuliwa kwa maneno makali kutoka kwa wale maabusu. Shutuma zile zenye ujazo asiotarajia zilimweka katika mshangao wa aina yake. Wakati yeye angali akiwa semidari alijiongopea na kujitia moyo kuwa kurejea katika ardhi iliyozaliwa ni ushujaa, hao wenzake anaotazamana nao katika suluba ya umahabusu wanamwona kama mjinga aliyetunukiwa nyongeza ya wazimu juu yake. Wewe hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Umeishi kwa miezi mingapi kwa semedari hadi ukatosheka kipuuzi namna hii? Ni kama miaka 9. Ya Rabbi toba, miaka 9. Miaka 9 alafu unarejea jehanamu. Acha ufe, acha ufe kifezuri mpuuzi wewe. Tena wakawahi kukuita zungulaunga pati tu. Aliendelea kusimangwa. Hili la kuitwa zungu la unga lilimshtua na kuiweka sawa akili yake. Akakumbuka kilichomrejesha mashariki ya mbali ni kwa ajili ya kumnusuru Dunstan katika kisanga kinachomkabili. Japo hadi wakati huo hawakuwa na uhakika yeye na Diana kama ni yeye anayeshikiliwa na serikali ama siye. Daniel Katunzi akaitumia nafasi hii kujitetea, maana alikuwa ameonekana mjinga katika utoshelevu uliowekewa vizingiti. Akajieleza sababu ya yeye kurejea nchi aliyozaliwa kwa kina. Akasimulia juu ya tetesi za zungu la unga.
Sikizeni, hata kama mngekuwa ni nyinyi, mtu ambaye mama yake mzazi amekuhifadhi na kukulea kama mwanaye wa kumzaa tena katika nchi ya kigeni, mtoto wake anapatwa na matatizo makubwa namna hii, kweli utasusa kumsaidia? Utasusa? Alioji. Kimya kikatanda. Mahabusu wale wakamtazama Daniel katika jicho jingine, wakamwona kama alivishwa bomu ambalo iwe isiwe lazima litalipuka na kuing'oa shingo yake mbali na kiwiliwili chake. Ndugu yangu, nasikitika sana kwa hili ulilokubali kulibeba, japo kuwa na namna. Alizungumza kwa sauti nong'onezi ili isiweze kuwafikia maaskari waliokuwa mapokezi. Miaka ulioondoka, walau kulikuwa kuna masalia ya haki katika nchi yetu. Kuna mambo yalitokea hapo katikati, hadi haki ikakata kauli na kutoweka kwenda kusipojulikana. Limebaki jina tu, jina tu, haki, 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 likiimbwa na hao wagandamizaji. Wanatuimbia na sisi tunaucheza mdundo tusioupenda. Wanatueleza kuwa mashariki ya mbali kuna haki, nasi tunatakiwa kuruka juu na kujibu kwa sauti kuu, ndio. Usipojibu unaitwa mvunjaji wa haki na unahukumiwa upesi upesi kuliko kigogo aliyechota pesa serikalini na kwenda kujenga majumba huko ughaibuni. Ndugu yangu, mashariki ya mbali uliyoiacha, walau palikuwa na mahakama na mahakimu walikuwa watu wanaotazamwa kama wabobezi wa sheria, tena wanaisimamia. Wale wabobezi wa sheria sasa hivi ni wazururaji tu huku mtaani. Mfano mzuri huyu unayemwona hapo, huyu amenieleza kuwa amehitimu na kuizoa shahada ya sheria miaka 3 nyuma. Leo hii amesubutu kumweleza askari kuwa anakiuka kifungu cha sheria kwa kumpiga mtuhumiwa ambaye ametii kila aliloelezwa. He he. Askari yule amecharuka na kumweleza huyu bwana kuwa anaingilia kazi ya serikali. Mbaya zaidi akamweleza kuwa hakuna analojua kuhusu sheria. Sasa ndo huyu tupo naye humu ndani siku ya 3, hajui ta wala te. Ndugu yangu, ukisogeza hiyo pua yako katika hii kesi ya zungu la unga na kuapia kwa jina la mama yangu Designer, utauawa kwa mateso makali sana. Maana mtaani huko kote ndio jambo linalozungumzwa, kila mmoja anamtaja zungu la unga. Wazazi wote wameaminishwa kuwa huyu mtu wa kuitwa zungu la unga ndiye chanzo cha watoto wao kuvuta bangi, kuwa vibaka, kutumia madawa ya kulevya. Yaani wamefikia mbali na kuwajaza ujinga wazazi kuwa hata watoto wao kupata ufaulu mbaya chanzo ni huyu. Sasa we ni nani hata ujiingize katika kivuli hiki cha serikali cha kujipumzisha zigo la lawama juu ya jahazi hili la elimu mbovu walioliacha lijiendeshe lenyewe kuelekea motoni, huku watoto wao wakiwa jahazi salama linaloongozwa na nahodha mjuvi. Iache serikali walau ipumue, ndugu yangu, Maana imewapata waliokubali kupatikana. Akasita, akatoa tabasamu kidogo, kisha akamalizia. Wenzako wanatafuta jambo la kishujaa la kuzungumza kwenye kampeni zao, wewe unataka kukitia kitumbua doa. Tena hata tusiendelee kuzungumza, maana hawa askari maisha yao magumu, lakini ugumu wa maisha hujaondoa upumbavu wao kuwa vibaraka wa serikali. Tena hawa wasiokuwa na tepe zozote katika sare zao ndio mabingwa kujipendekeza ili wapandishwe vyeo. Ndugu yangu, tufunike kombe ndugu zangu, huyu shetani apite. Majira ya saa 2 usiku, Daniel alikuwa katika mkanganyiko mkubwa kimawazo juu ya mashariki ya mbali mpya aliyoikuta, hii ikiwa hovyo zaidi kuliko ile aliyoiacha. Lango la mahabusu lilitikiswa, akasikia akiitwa, Wesuti! Wesuti! Alisikia sauti ikimwamsha, akakurupushwa na mwenzake, akakumbushwa ni yeye tu alikuwa amevaa suti pale mahabusu. Kesho asubuhi tunakupeleka mahakamani sisi, akazungumza askari asiyekuwa na sare. Daniel akashindwa kuelewa kama lile lilikuwa ni swali ambalo alipaswa kujibu ama ni mjadala alipaswa kujenga hoja linganifu ama pinganifu. Umenisikia suti? Askari akamuuliza katika namna ya kushangaa. Nimesikia, lakini nini kosa langu? Sijaiba simu ile mimi. Na yani mmejionea wenyewe. Ah, kweli ah.
Akakatishwa. Oya, hapa sio mahakamani. Mimi nimekuja kueleza kuwa kesho ni siku ya kuwapeleka mahakamani. Akajieleza tena kwa sauti iliyohamaki. Daniel akajiongeza, yule bwana kuna ujumbe alikuwa anajaribu kuurusha, lakini mdakaji ambuli kitu. Sitaki kufika huko. Unaweza kunisaidia afande? Akajaribu kujiingiza upime upepo. Tunafanyaje sasa? Hatimaye afande yule alimuuliza. Mimi naomba yule mama anisamee tu, japo kwa hakika sikufanya kilichotokea. Naomba aletwe, nitamuomba msamaha, na hata akitaka nimlipe fidia nitafanya hivyo. Alizidi kujitetea. Mbwa wa mahabusu walikuwa wamemtia adabu na kutamani kubaki humo tena. Yule mama ameshaondoka, sikia nikueleze, acha kuwa mjinga. Sasa alimsogelea karibu na kunong'ona. Tupo askari wanne, sawa. Tutengeneze shuka moja, si tujifunike. Aliweka kituo. Shuka? Daniel akapagawa. Kuna chimbuko la maneno mapya alikuwa alielewi. Sawa, sawa, alijibu bila kujua maana alichoelezwa. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Aliulizwa. Mimi nakusikiza wewe mkuu. Akatupa mpira. Unatuachia dolari ngapi? Itakayowatosha nini chukueni. Cha msingi niwe huru nitoke humu ndani, alijibu kinyonge. Sasa alikuwa ameelewa wazi wazi kuwa alikuwa anaombwa rushwa. Majira ya saa 6 usiku, Daniel alikuwa akizurura mtaani kuitafuta nyumba ya kulala wageni. Naam. Riwaya ya Mashariki ya Mbali inaendelea kushika kasi. Nini hatima ya Daniel na Dunstan katika ardhi ya Mashariki ya Mbali? Kuyapata majibu haya, endelea kufuatana na mwandishi wako George Iron Mosenya na msimulizi wako Simon Boniface Liapiapi katika mkasa huu wa Mashariki ya Mbali. Asanteni na kwa heri ya kuonana katika sehemu ijayo.